Sisi tunasimulia simulizi nzuri kwa kukufunulia Qur'ani hii, na ijapokuwa kabla ya haya ulikuwa miongoni mwa walioghafilika. Yusuf alipomwambia baba yake, ewe baba yangu, hakika mimi nimeona nyota 11 na jua na mwezi nimeota zikinisujudia. Baba akasema, ewe mwanangu, usiwasimulie ndugu zako ndoto yako, wasije wakakufanyia vitimbi. Hakika sheitani ni adui aliyedhahiri kwa mwanadamu. Na kadhalika Mola wako atakuchagua na atakufundisha tafsiri ya mambo, na atatimiza neema zake juu yako na juu ya ukoo wa Yaqub kama alivyowatimizia hapo zamani baba zako Ibrahim na Ishaq. Hakika Mola wako ni mjuzi mwenye hikma. Kwa hakika katika Yusuf na ndugu zake zipo aya kwa wanaouliza. Pale waliposema, hakika Yusuf na ndugu yake wanapendwa zaidi na baba kuliko sisi, hali sisi ni kikundi chenye nguvu. Hakika baba yetu yupo katika upotofu wa dhahir. Muweni Yusuf au mtupeni katika ardhi ya mbali, ili uso wa baba yenu ukuelekeeni, na baada ya haya mtakuwa watu wema. Akasema msemaji kati yao, msimuue Yusuf, lakini mtumbukizeni ndani ya kisima, wasafiri watakuja kumwokota, kama nyinyi mna sharti ya kufanya jambo. Wakasema msemaji katika wao, ewe baba yetu, una nini hata hutuamini kwa Yusuf, na hakika sisi ni wenye kumtakia kheri. Mpeleke kesho pamoja nasi, ale kwa furaha na acheze, na bila shaka sisi tutamlinda, tutamhifadhi.